Kamati ya Tanzania Music Awards TMA yenyewe siku ya Agasti 29 waliweza kutangazia umma kwamba tuzo hizo zimeweza kurejea na sasa hivi zitaweza kuwa na maboresho makubwa sana, huku kategori pia zikiwa zimeongezeka bana, usio. Sasa tutazamie baadhi ya kategori ambazo zimetangazwa kupitia TMA, tukianza na msanii bora wa kiume kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania bana, usio. Aliweza kuingia mtu mzima Marioo kupitia nyimbo yake ambayo inafahamika kwa jina la Shisha, ambayo ilifanya vizuri mwaka jana. Tunazungumzia hizi tuzo zitakuwa zina deal na mwaka 2023, sio mwaka huu ambao ni 2024. Inabidi tuelewane hivyo vizuri ili tuende sawa. Marioo nimekuambia ameweza kuingia na ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Shisha akiwa amemshirikisha Mr Nice. Diamond aliweza kuingia na ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Shu akiwa amemshirikisha Ncheri Nkosi bana, usio. Marioo, Harmonize by the way ameweza kuingia na nyimbo yake ambayo inafahamika kwa jina la Single Again. Alikiba ameingia na nyimbo yake ambayo inafahamika kwa jina la Sum akiwa amemshirikisha Marioo. Jay Melody ameingia kupitia wimbo wake ambao unafahamika kwa jina la Nitasema bana, usio. Mbali na hivyo, mtu mzima Rayvanny alihisi kwamba kwenye kategori hii ya msanii bora wa kiume kutokea hapa Tanzania ilibidi awepo, kitu ambacho kimempelekea mtu mzima Vanny Boy kuweza kujitoa kabisa kwenye hizi tuzo bana, usio. Hiyo nimekupa tu dodoso ambayo zinazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lipo lingine la Rosa Ree, unapata nafasi ya kufahamu muda si mrefu hapo hapo. Cha msingi ni kubonyeza alama subscribe na kuendelea kuenjoy information zote ambazo nakupatia. Kategori nyingine ilikuwa ni msanii bora wa hip hop. Tuzo hiyo waliweza kutajwa nominees akiwemo mtu mzima Joh Makini, lakini pia Stamina Shorwebwenzi alipata nafasi ya kuingia humo ndani, Young Lunya Mbuzi yumo humo ndani, Kontawa yupo humo ndani. Inakumbukwa kwamba Kontawa mwaka jana alichukua kama msanii bora chipukizi wa kiume, lakini this time around hapo amefanya maajabu, ameingia katika tuzo ya msanii bora wa hip hop bana. Ni movement fulani hivi ambazo zinaonekana, na wa mwisho ni mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Rosa Ree bana, usio. Kwenye kipengele cha wimbo bora wa hip hop, nyimbo ambazo zilichaguliwa, namba 1 ilikuwa ni ya mtu mzima Joh Makini ambayo inafahamika kwa jina la Bobea. Namba 2 ni nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Machozi ambayo ameifanya mtu mzima Stamina Shorwebwenzi akiwa na moja kati ya malejendari ambao walifanya poa sana. Jina lake linakuja alafu linaondoka, linakuja linaondoka. Nitakwambia ni nani huyo ndani bana, Bushoke. Bushoke naye mzee wangu. Lakini pia Young Lunya ameweza kuingia humo ndani na ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Stupid. Oh yeah, lakini pia Country Boy ameingia na Current Situation, Rapcha Maracos naye ameweza kuingia na ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Uongo bana, usio. Na ni moja kati ya stories zimekuwa nyingi sana kuhusiana na hizi kategori mbili. Tuangalie kwenye msanii bora wa hip hop. Maswali ya wadau wengi wanadai kwamba msanii ambaye anafahamika kwa jina la Dizasta Vina ilibidi awemo ndani. Lakini design kama Disaster hajaweza kutokea kwenye msanii bora wa hip hop wa kiume mwaka 2023, huku washabiki wengi wakiamini kwamba Disaster alifanya maajabu mengi sana, hususan ngoma zake ambazo amezifanya mwaka jana bana, usio. Lakini pia kwenye kipengele cha wimbo bora wa hip hop mwaka 2023, Rosa Ree yeye ameweza kuwatolea malalamiko na kutoa ile nyongo kwa kamati ya TMA akidai kwamba nyimbo yake ambayo inafahamika kwa jina la Omoro, Mama Omoro, Rosa Ree Mama Omoro, ambayo ilikuwa ni diss track kwenda kwa mtu mzima Khaligraph Jones, yeye alihisi kwamba hiyo ngoma ilibidi iwemo ndani, na ameweza kujiuliza ni sababu gani ambazo zimefanya mpaka hiyo ngoma haijawemo ndani. So ameweza kulalamika na ameshare video clip kama unavyoiona hapo akiwa analalamikia TMA kulingana na mchakato mzima ambavyo ulifanyika bana. We ni kategori gani na ni msanii gani ambaye unahisi atashinda katika hizo kategori ambazo nimekutajia? Kana mimi, kwa sababu nitakupa exclusive zote za kategori zote ambazo zitahusika kuweza kufanya kile kinyang'anyio cha wasanii bora kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania. Lakini kwamba kumbuka kuna kipengele ambacho kinakuja, nazungumzia msanii bora wa kike kutokea hapa Tanzania, Nandy Zuchu Fina. Oh my God. Nitakuja soon na hiyo habari. Endelea kubonyeza alama subscribe. Asante sana, next time. Bye bye, ciao.